Cha pili tunajikabidhi kwenye mikono ya Mungu, sawa? Karibu mama.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele yako kwa wakati huu, kwani wewe ndio kila kitu, kwani wewe ndio kila mwisho, wewe ndio hakimu wa mahakimu. Kwa hiyo tunaomba basi nenda kwa wasimamie na kuwaongoza mahakimu katika kesi hii ya mwenyekiti wetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.
Chia Mungu, sisi ni viumbe wake na tunaamini kwamba yeye aweza yote. Kwa hiyo hebu tumuombe Mungu. Tunajua Mungu anaweza na yeye ana mamlaka yote. Haleluya. Basi naomba wote tufunge macho tupate kujikabidhi na kumkabidhi ndugu yetu mikononi mwa Bwana na kuleta kesi yote ya siku ya leo, mashauri yote mikononi mwa Mungu. Tuombe. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, uliyemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wako. Asubuhi ya leo tena Bwana, tuko mbele zako, sisi watumwa wako tunajinyenyekesha kwako Mungu, tukikuamini wewe siku zote, hatulegei wala hatuchoki. Tunasubiri ukuu wako na uaminifu wako kwa ajili ya ndugu yetu Tundu Antipas Lissu anayekabiliwa na kesi nzito ya uhaini. Bwana Yesu, tunakuamini wewe ndugu yetu mikononi mwako asubuhi ya leo na kuileta mahakama yote mikononi mwako Bwana. Tunakusihi Mungu wa Israeli, wewe ambaye ulijua mwanzo kabla ya mwisho, na mashauri haya uliyajua, e Mfalme, kabla hayajakuwepo uliyajua, na mwisho wake unajua. Bwana, tunajinyenyekesha mbele zako na kukabidhi kesi siku ya leo mikononi mwako, na kusihi Mungu wa Israeli, kama ambavyo umekuwa nasi siku zote Bwana, uwe nasi tena siku hii ya leo, ujidhihirishe tena Mungu kwamba hujatuacha wala hujatupungukia. Na tena umesema tusiogope, wewe uko pamoja nasi. Tunajua uko pamoja na mtumwa wako, umemtetea, umempigania, ukimpa nguvu. Asante kwa kuwa tunajua hata siku ya leo hekima inatoka kwako, busara inatoka kwako, maarifa yanatoka kwako, ufahamu unatoka kwako. Mtie mtumishi wako nguvu, endelea kuthibitisha ulimwengu kwamba mtumishi wako hana hatia, anasimamia iliyo haki. Na wewe ni Mungu mwenye haki, tena ni Mungu mwaminifu, ni Mungu usiyedhihakiwa, ni Mungu unayesimamia kweli na kusema kweli tatuweka huru. Baba, namweka mikononi mwako. Daudi akasema ya kwamba nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Tunajua msaada wa Tundu uko kwako, ndio maana tumekuita wewe ambaye umesema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Asubuhi ya leo Bwana, tunakuita kwa ajili ya ndugu yetu, endelea kusimama naye, endelea kuthibitisha ulimwengu kwamba kesi hii, Mungu, haikustahili kwa juu yake. Baba, tunakushukuru kwa kuwa tunajua wewe ndio Mungu unayeweza kufanya maamuzi yote. Na ikabidhi mahakama mikononi mwako, majaji na mawakili na waleta mikononi mwako, wape ufahamu, wape hekima, wape Bwana maarifa, wape mfalme, wakumbushe ulio wajibu wao, waisimamie haki na kuangalia kwamba haki inatendeka.
Ninakushukuru Baba wa rehema kwa kuwa utaenda kuwa nasi siku hii. Mungu iwe njema, tuone ushindi kutoka kwako. Mtumishi wako awe hana hatia kama ilivyo katika jina la Yesu. Ninakemea kila namna ya ubadhirifu, kila namna ya uongo, kila namna ya fitna, kila namna ya uzushi, kila namna ya mambo yasiyostahili. Haki kasimame kama haki na kweli kajithibitishe katika kesi hii. Ninayaweka haya yote mikononi mwako, tukiamini kwamba Mungu wewe upo pamoja na wote wanaokutumaini na wote wanaokukimbilia. Bwana umesema hutamwacha hata mmoja kamwe, utakuwa nasi hata utimilifu wa mambo yote. Ninakushukuru, nikabidhi mkono mwako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.